Ya Mama Samia inaunga juhudi zake za matumizi ya nishati mbadala. Ninawashauri watu wote hususan wajasiriamali wa mkoa wa Simiyu waweze kuachana na matumizi ya mkaa na kuni, warudi kuunga matumizi ya nishati ya gesi. Mimi tayari nimeshaanza kutumia nishati kama mjasiriamali mpishi mkoani Simiyu. Mara nyingi sasa kwenye huduma yangu ya chakula natumia nishati kwa ajili ya kuunga juhudi za mama yetu Mama Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu Mama Samia, Dr. Samia Suluhu, kwani ameonyesha nia njema kwa kina mama, anatupenda. Lakini pia tunaepukana na dhana za mila na desturi zile za miaka ya nyuma kwamba baba zetu wengi wamekatishwa uhai wao kwa kukatwa mapanga kwa kupitia maana matumizi ya miaka ya nyuma. Watu walikuwa wakitumia kuni, akitumia kuni macho mara nyingi yanakuwa na nini, ule moshi unamwasili. Kwa hiyo watu walikuwa na imani za kwamba mtu yeyote ambaye ana macho mekundu ni nani? Ni mchawi. Lakini ina maana watu watakapoacha kutumia kuni wakaamua kutumia nishati ya gesi, hatutakuwepo na imani za ushirikina mkoa wa Simiyu.
Tunashukuru kwa zawadi ya masufuria ambayo tumeipata, na mwaka jana tuliweza kupewa gesi za Oryx. Hii yote ni kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wetu wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kupambana kuhakikisha kwamba jamii inaendelea kuanza kutumia gesi mbadala kwa maana ya nishati mbadala kwa maana ya gesi na kuachana na matumizi ya mkaa kwa maana ya kuni kwa ajili ya kukata miti ovyo. Kwa hiyo tunaendelea kutoa hamasa kwa wananchi na tunaenda kuwa mabalozi wazuri, na tunapongeza pia juhudi za serikali kwa ajili ya kuleta gesi ya ruzuku ambayo inaendelea kutolewa mkoani kwetu Simiyu kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wa hali ya chini, na hizi gesi zinauzwa 20,000, wananchi wa hali ya chini wanaweza kuachana na nishati ambayo sio salama kwa maana ya kuni na mkaa, na wanaweza kutumia gesi.
Kwa kuwa majiko ya gesi yanatusaidia pia katika ile kampeni ya kuzuia matumizi ya kuni ambayo inakuwa ni uharibifu wa misitu. Lakini pia kupitia majiko ya gesi hayo inatusaidia hata sisi walimu kule mashuleni kupata chai kwa wakati, chakula cha mchana, lakini pia hata sisi kwa walimu wakuu kikweli imetusaidia sana. Kilichobaki tu kuhakikisha kwamba pale inapoisha tunajaza kwa wakati na kuhakikisha kwamba walimu wetu wanapata chakula cha mchana, kwa sababu tayari nishati ya gesi tunayo. Na kwa sasa hivi tunashukuru Mungu kwa sababu tumepatiwa masufuria. Kiukweli ametusaidia sana, kwa sababu kuna kampeni ya darasa la 4 na darasa la 7 kuhakikisha wanakula chakula cha mchana, lakini pia kwa shule nzima kuhakikisha watoto wanapata uji ili kuhakikisha kwamba mahudhurio yanakuwa mazuri. Mtoto anapokunywa uji shuleni anakuwa na moyo ule wa kujifunza.